Shamba kiaje?
Kwanza katika miongoni ya marafiki yangu sijui kama nishawahi kuwa na rafiki anaitwa sijui Dan Queen, sijui paka gani.
Mmoja atashika engo yake ama wote kwenda kusimama kama bi mkubwa ama bi mdogo.
Ndio tasimama kama bi mkubwa pale. Yaani ilikuwa ni hivyo. Hustler akanipigia simu. Baada ya kunipigia simu, njoo ghetto, ndo nikamkuta na huyo mshamba mwanamke kunguni mkubwa. Kweli mimi siwezi nikasema pia eti si wanawake ndo tuna makosa, hapana. Wanaume ndo makosa. Yaani niseme tu hivyo ndo ishatokea, tunafanyeje?
Kwa mnaishi.
Tutaishi hivyo hivyo kweli.
Yes, awali gani ndugu mtazamaji wa U.S.A TV, tuko na Marcel TV. Leo tupo na bibi ambaye tutakwenda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na skendo ambao zimekwenda kuzuka sana mtandaoni kuweza kuchangia penzi na rafiki yake. Oye, mimi sitakuwa na la ziada, niite Simon Benji na leo nakwenda kuiwakilisha kama hivi. Mambo vipi?
Oh, mzima.
Mzima? Yo, mimi nikuite nani?
Mimi naitwa Moza.
Moza. Harakati za nyumbani nini, masomo?
Harakati ziko poa kifupi.
Okay. Nani Hustler ni nani kwako?
Hustler ni mpenzi wangu. Ndio.
Mpenzi wako.
Ndio.
Na ile ambalo limekwenda kuzuka mtandaoni la kwamba wewe na Queen Darleen kwamba kuweza kushare penzi na rafiki na penzi na nani na kwa Hustler, wakati Queen Darleen ni moja kati ya rafiki yako. Why imekujaje ama mlikuwa
Achana kwanza nayo kunguni. Ni mshamba tu.
shamba kiaje?
Kwanza katika miongoni ya marafiki yangu sijui kama nishawahi kuwa na rafiki anaitwa sijui Dan Queen, sijui paka gani. Sijui.
Na vipi unamchukuliaje nani Hustler kwanza kuweza kushare na rafiki yako ya kwamba ni mtu ambaye mmekwenda kunani kupeana ndoto nyingi sana za kimapenzi, kama nilivyo kuangalia kwenye page yake ya Facebook kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa ameahidi sana na wewe, lakini why haje kuingia huyo Queen Darleen kwenye penzi lako?
Yaani ilikuwa ni hivyo. Hustler akanipigia simu. Baada ya kunipigia simu, njoo ghetto, ndo nikamkuta na huyo mshamba mwanamke kunguni mkubwa. Kweli mimi siwezi nikasema pia eti si wanawake ndo tuna makosa, hapana. Wanaume ndo makosa. Yaani niseme tu hivyo ndo ishatokea, tunafanyeje?
Kwa mnaishi
Tutaishi hivyo hivyo kweli.
mnaishi kiaje? Mnaishi kwamba kila mmoja atashika engo yake ama wote kwenda kusimama kama bi mkubwa ama bi mdogo?
Ndio tasimama kama bi mkubwa pale.
Lakini hebu imagine kitu kimoja, asilimia kubwa sana ya watu ambao wanakuja kuteki penzi la mtu wanakuja na mapigo ambayo yapo juu zaidi. Wewe utafanya nini ambacho kitakwenda kumpelekea Hustler aweze kuzama penzini kwako?
Yaani hapo kuna kigumizi, yani hapo kuna kigugumizi hapo. Kiaje? Nyama ni moja. Ladha ndo tofauti. Kwa ndo naye anaweza kaishi na huyo demu akaona kule suna, yani kila mwanamke na nini ni tabia yake. Anaweza kaona ni pupa tu Yesu, unajua mtu unaweza kuwa unaishi. Yaani rafiki yako anakuja nyumbani mnacheka, mwanaume hapo ameshaanza kufanyaje? Yaani ndo kama hivyo tu. Kuna mabadiliko nayo ataona kule ambayo mimi sina. Atarudi tu.
Atarudi kiaje kule? Labda anapewa zile za juu ya dari, za chini ya uvungu, za juu ya kochi, alafu anapelekwa Buza, labda huko unamuima vitu kama hivyo. So nini ambacho unaona utakifanya cha ziada ili kumrudisha Hustler katika penzi lako?
Yaani tuseme yule mwanamke hakumpenda. Yaani alifanyaje? Alimtamani. Yaani pale alienda pale ni tamani, yaani hajampenda. Yaani ndio unakuta yaani unafanya mapenzi yule mwanamke sasa, ah, mimi nilikuwa sijaridhia bana, ndio kama yeye anaenda pale apate zake chambo, anarudi nyumbani. Hapa ni nyumbani tu atarudi.
Lakini Hustler unapokuwa unamtazama unamuona kama ni mtu gani?
Ishi nitamuona kama nani? Bwana, mume, baba watoto wangu. Jamani.
Baba watoto wako wakati ameenda kwa Queen Darleen.
Amna, yule pale ni mchepuko. Mchepuko yule. Kelele za nini? Kelele za sisimizi hazimtishi nani? Tembo kunywa maji. Kwa hiyo ndio hivyo, sio chura.
Kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji wewe.
Sio ni sisimizi zaidi tembo hivi. Kwa zangu bangi msini.
Kwa nini ambacho unamwambia Queen Darleen kwa mpenzi wako?
Mimi ninachomwambia akaze nduta. Yaani akaze nini? Kibwebwe, si unajua?
Lakini wakati Hustler atakurudia na akaja kutamka kwamba hahitaji tena kuwa kimahusiano na wewe, anachokipata kwa Queen Darleen anakuwa anaridhika. Wewe ni nini ambacho kwenda kukifanya kama mwanamke wake wa kwanza?
Na mimi naachana naye jamani. Nakana gandana ni yaani tumezaliwa mapacha. Akikataa mahusiano kila mtu anakaa kivyake, si unajua?
Ama hiyo ndio ilikuwa sababu unakuwa na vitu vingi vingi sana ndio maana ameenda kwa Queen Darleen?
Sijui hapo jamani, mimi niko banki.
Inaonekana wewe umpendi sana huyu jamaa.
Kwa hiyo ishatokea, tunafanyaje jamani? Hata nilikuwa napenda ndio nilimkuta chumbani namnyanyua namtoa mvuta mvuta nampeleka nyumbani. Jibu si hapana. Maji yamemwaika. Ayafanyeje? Hayazoleki. Ndio hivyo ashamwaika.
Neno moja kwa Hustler mpenzi wako.
Ba.
Neno moja kwa Hustler.
Nampenda.
Bwana, hii hapa ni USA na Marcel TV, sina la ziada. Niite Simon, behind camera amesema Marosi. Ciao.